Oktoba 7 mwaka 2023 na ni siku ya pili mtayariwa, na hii ni SITE 2023, onyesho la saba la kimataifa la utalii katika ardhi ya Tanzania. Hapa tupo katika eneo fulani hivi wanasema ni Buyers Lounge. Ukipangalia ni pazuri kweli kweli, majamaa hapa wana shughuli zao, wengine wako kule, wengine nyuma yangu hapa, ili mradi tu yani ndio hivyo, ni kama mbele hivi, lakini ni hii hii Bongo. Pamoja nami nipo na Mtwa, mkuu wa boma, na huyu ni mkurugenzi mkuu Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Damas Mfugale, akiwa kwenye vazi lake maalum kabisa.
Leo siku ya pili ni tofauti kidogo. Leo kwanza ni siku ya kitu kinaitwa speed networking. Wauzaji na wanunuzi wanakutana ku network kwa speed, kwa haraka,
kwa speed, kwa muda mchache mambo mengi.
Yani hii speed networking ni neno tu la kitaalamu, lakini ni kukutana kwa haraka haraka. Yani unakutana na mtu alafu una take opportunity there and there.
Chap!
Yeah, unaondoka umeshafanya biashara.
Kama nilivyokudaka mimi. Uvaaji huu leo naona ni kama tofauti na wajana. Kwa nini mmeamua kuja na style hii ya kuvaa? Kwanza ni vazi la namna gani hili leo?
Hili ni vazi la watu wa Iringa. Mtwa au mnaitwa vazi la Kihehe. Miaka hiyo wakati wa utawala wa machifu watu walikuwa wanavaa hivi, na hili sio tu kwa ajili ya watu wa Iringa, kwa maana tumeanza na hili la wa Iringa, lakini kuna mavazi mengi ya machifu wetu. Wako wa machifu wa Tabora, machifu wa Tanga, lakini hili ni vazi la watu wa Iringa.
It's very exciting this year to be here and to see how much it improved, how much it has grown. It's wonderful to be here.
Congratulations. Are you seeing any opportunities in your business?
Absolutely. There's a lot of opportunities. I've got a business Africa only, safaris. So I am bringing people from South Africa into Tanzania and into the market here. So I've met amazing products, amazing agencies that I can work with for the future.
Tunayo fursa ya kushiriki katika utalii, tunayo fursa ya kuweza kufanya biashara ya utalii, kama ni wakala wa biashara ya utalii, kama ni mwekezaji katika hoteli, kama ni nyumba ndogo ndogo za kulala wageni, lakini hata katika majumba yenu bado pia unaweza ukaweka kakawa nadhifu na bado unaweza ukapokea pia watalii na ukaweza kushiriki katika mnyororo mzima wa utalii. Lakini vile vile ziko biashara nyingi kabisa, biashara za migahawa, biashara nyingine za kutembeza wageni na nyinginezo nyingi, na ndiyo maana tumeweza kufanya kongamano hili kwa ajili ya kuelezea fursa zilizoko za uwekezaji nchini mwetu na biashara, ili Watanzania wengi zaidi pia waweze kushiriki katika mnyororo huu wa biashara ya utalii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.